Eh? Wewe tena vipi hapa kwangu? Hmm? Mbona kuja bila taarifa yani kama wewe unaingia chooni? Eh? Sina nakumbuka hatujawasiliana mimi na wewe kwa muda mrefu na shangaa leo umekuja ghafla kama nilikuwa nimekuita. Eh? Umekuwa chafu wewe. Vipi umefuata nini hapa kwangu?
Vile kipenzi changu yamekuwa hayo tena. Yaani mimi kuja kupaka niwe na appointment ama watakaje yani? Sababu mimi naona nimekuja kwa mpenzi wangu. Vipi watakaje bwana?
Ah, sio kivu wewe, kwa mpenzi wangu nyoko. Sikize kunguru ule kusema doa doa wewe, ukakuwa rangi nyeusi kama kaniki. Hapa ni kwangu. Shobo zako mimi sitaki, peleka huko kwa wenzako, wajinga wenzako. Mimi sitaki shobo zako kabisa. Kuja hapa na program ya kueleweka, nitafute kwenye simu before uje hapa, usikuje tena kama ni kwako. Sitaki shobo mimi.
Leo hii mimi Sara niko na shobo. Maajabu. Kwani mimi ndo nilikufuata ya kutongoza? Hmm? Si shobo zako kanifuata kanitongoza. Sasa hii eti umenitumia. Hmm? Unaona sifai tena sasa eti unaona mpata kipatabu chako huko kando. Sahau kuhusu kuachika. Hapa hakuachiki mtu. Buna bu. Hapa hakuachiki mtu. Kama ulikuwa huna habari, chukua hiyo itakusaidia maishani. Shuweni wewe eti uniache. Hmm. Labda sio mimi Sara.
He? Msikizeni kunguru alikosambaa, natamba kama nyoka. Kwa nini wewe unanichekesha kweli? Hivi kwani kuna kitu unanidai mimi? Eh? Unaniganda mimi ni mimi ni wa kwenu? Eh? Acha kwa king'anga wewe mshamba wewe. Eh? Ukiona dalili kama hizi, eh? Jua ni mvua itakunyesha. Tafuta mahali ujifiche. Hmm? Sikia masaa ambayo dalili ya mvua ni mawingu. Sikiza mimi contract ya mimi na wewe imeisha. Mimi mambo ya mimi na wewe Sara nilifuta. Kwa wewe kama bado unaning'ang'ania mimi, sahau kuhusu hilo jambo. Hakuna kitu chenye kitafanyika mimi na wewe, hata ujilazimishe vipi kwangu, mimi nimekuchoka, mimi sitaki stori zako tena. Mimi nimesha move on bwana.
Oh, ushamuvoni. Sawa, labda mimi siwe Sara, lakini kama mimi nitakufurahisha wewe.
He, changanya kishundu mavya sigande utanifurahisha? Utanifurahisha mimi ni fresh una ngapi mimi mpaka unanitisha? Shuwaini wewe. Hebu changanya kishundu kwa mavya sigande. Bombo class. Ndio usepe hivyo, usinitolee macho mimi kama bisilia bwana na mlango. Get away out of here. Shuwaini. Aviola, kama sikosei, ulikuwa umeniambia last time kwa una mahali pa kuanzia kuhusu ile issue ya Pablo na ile mambo ya bibi ya mjeshi. Vipi? Hebu leo ufunguka hiyo, maana last time ni kwa juu juu, lakini sasa hivi nataka tu ufunguke.
Ni kweli kipenzi changu. Je, nilipata mara kuanzia? Maana nilikuwa kule kwa huyu ni bibi ya mjeshi, lakini kulingana na venye alisema ni kuwa kuna mtu mpya amempata mbali na huyu bwanake mwenye yuko kwenye jeshi huko. Kuna kijana mpya alimpata hapa mtaani, so very soon atanitambulisha kwa kwake na nitamjua.
Wow. That's a very good starting point. Ndio maana nakupenda kipenzi changu. Kipenzi changu, kwa kuwa umetisha sana. Hapo umecheza kama Mungu ni kwa wa Messi na Ronaldo hapo. Umetisha kusema kweli, umecheza unyama sana hapo na kusaluti. Sasa chenye kimebaki ni wewe tena karibu na zaidi na zaidi yani. Ili mradi tu aropoko yani. Wewe ukiwa naye karibu mtepu tu yani. Ili mradi aingilie kwenye mfumo wako. Ujue nani mwenye atakuwa anamzuzua. So kwa hapo hiyo kazi naona imebaki kidogo sana. Kwenye kumetoka ni mbali, hapo imebaki kidogo sana. So be serious. Tujue hii mambo tunaimalizaje, sababu haiwezekani sisi tulipo kazi afu tuonekana wazembe kweli. Sababu mjinga mmoja tu.
Basi sawa kipenzi, mi naona nikuache, ama uko na la ziada labda before niondoke?
Hapana, hakuna la ziada. Mimi nikukusihi tu uwe makini na hii kazi. Mwisho wa siku tujue ni nani mwenye anafanya yote haya. Sawa?
Basi sawa, naona nikuache mimi. Bye.
Rafiki yangu Jose, vipi? Mbona tena huku mida kama hii? Vipi? Ufuata nini huku maskani?
Ah, je, ni mimi nikuulize wewe ama ni wewe uniulize mimi? Mimi kuja zangu shop hapo kuchukua mazagazaga. Na kushangaa umetoka na huyu nje huko chini huko vipi, sijui umetoka wapi huko. Mimi nimetoka zangu hapo chini hapo kijiweni hapo. Ni kwa shemu yako wa Viola. Lakini kiukweli umenikumbusha bwana. Viola ameniambia mambo mengi sana kuhusu mchongo wenye tunafuatilia sisi. Anadesha nini kwani shemu? Rafiki yangu Jose, kama hivyo najua shemu yako yule ni rafiki yake sana na huyo bibi ya mjeshi. So juzi alitoka huko mteptepu huko, lakini hatimaye alipata habari nzuri. Kuna maneno ya aeropoko bibi ya mjeshi. So far naona tunaelekea pazuri. Huenda very soon tukamjua ni nani mwenye ako behind hii mambo yote ya huyu Pablo kuchange ghafla. So kwa mtulivu, kaa kwa kutulia, hii kitu itaisha si kitambo. Kwa najaribu kusema nini? Je, mwezi ya kupata vizuri kwa kuanzia sijui nini itaisha very soon. Jaribu kunieleza poa ya mwishi, funguka. Wewe una kichwa kigumu kweli, umekaza fuvu, yani maneno haingii kabisa. Yani chenye kumaanisha nini? Wife yani ama wife wangu mtarajiwa alienda kwa bibi ya mjeshi. So alipoenda kule katika harakati zake za kumtep kumchokonoa, ndo akamwambia nini? Ni kweli, lakini yeye sasa yuko na mpenzi mpya ambaye si huyo bwanake mjeshi. So kwa hapo nadhani kwa pesha umeipata. Kwa hiyo unajaribu kuunganisha dots, inaweza kwa huyo mwenye umempata sasa ndo huyo rafiki yetu Kitengo mwenye jifanya sasa amechange. Kwa hiyo kaa kwa kutulia. So kwa sababu yeye hajamwambia kiundani sana kwa yeye huyu mtu nani. Kwa hiyo kaa kwa kutulia. Nipata information kule pia mimi nitakuwa na kumwagia, au sio? Basi kama hivyo ushamkatisha kweli. Kihapo naona inaelekea kwa rahisi sana hii kazi. Basi safi rafiki yangu. Acha tukutegeshie sisi tuangalie kama kutokana lipi tena au semaje? Basi kama hivyo shega Jose. Acha drop zangu down hivyo mimi nikasaki kichele bwana. Unajua mida ya kazi kusakarika hiyo. Utafuta sampampa. Maokoto yani. Kutakuwa in case kutakuwa na any information, I'll contact you my man. Keep it locked. Peace out my G. Sawa rafiki yangu nimekuelewa. Nenda bana. Nimeanza tena kizungu hapa, keep it locked sijui oh my G. Ah, tosha bana. Ciao. Rafiki yangu, si ujikatae, mbona mambo yanakuwa mengi eh? Mara pesa to my G, keep it locked, sasa hivi chao tena. Ah, mtu wangu umezidi nayo, jikatae, si tukakosana, tuna mambo tumeelewana, mambo yameisha haya. Vipi dogo? Ante eti.
Mambo mchuchu.
Ni wewe tena Shem Kitengo? Yaani hata siamini yani kama tumepatana tena. Tena hapa hapa the same same place. Da, asante feluaje.
Ah, Shemela, shem kama shem. You still remember this place? Oh my. Kwa vizuri sana hiyo. Basi kama vipi shem, unaona haitakuwa vibaya kama ukinipa mrejesho wa chini niliongea, maana nilijimaliza mimi eh? Katupaswaga kuna huku kanaahidi, lakini mwisho wa siku nakupigia simu zangu ushiki, sijui kama unani ignore kwa lipi tena. Venye tumepatana basi naona itakuwa vizuri kama itakuwaje, yani nijue moja mimi kama ndio au sio, sababu da umeniweka kwenye kibaridi sana muda wote nasubiria jibu lako ni wapi. Funguka basi simu langu.
Ah, Pablo, mbona sasa nakuona kimuhemu hivyo na Umekula ng'ombe mzima utakushinda mkia. Ah, wewe ni uvumilivu umekushinda kabisa yani kwa hapo, si ndio?
Sio hivyo Shemela, lakini da si unajua mtoto wewe venye unanikoroga, lakini mpaka uvumilivu unanishinda kabisa. Kiukweli unanivuruga sana wewe mtoto wewe. Nakupenda sana mtoto. Ah.
Basi usijali Shemkitengo, mi niko tu kwa ajili yako, usihofu kwa hilo. Mimi siwezi kukuangusha na kuahidi jibu zuri sana. Kwa hiyo kwa hizi siku mbili tatu kuwa na subra, na hatimaye utapokea jibu lako zuri tena sana. Usiwe na pupa mwanaume. Mimi niko tu na mimi siondoki na naweza kuwa sure mimi ni wako. So be patient my friend.
Wow, sikufichi Shem, unafurahisha sana kwa hapo, yaani kwa jibu hilo, japo hujaniambia straightforward kwa unanipenda ama unipendi, but kwenye matumaini hapo umenipatia matumaini sana. Hapo nimefanya kidogo at least moyo wangu kidogo na usikie kidogo kuna amani na kuna raha. So asante sana Shem kwa mregesho wako. Acha ni mtulivu kwa hizi siku mbili tatu, nione vyenye kutenda.
Eh? Yule si ni Pablo yule? Hmm? Yule si ni kipenzi changu Pablo yule? Eh, na yule mwenye msemo naye yule kabisa, yule ni bibi ya mjeshi yule. Ah, ndo maana Pablo alikuwa ananifokia fokia kule nyumbani, ndo maana eti mkataba mimi na yeye umeisha. Kwa hiyo huyu bibi ya mjeshi ndo anafanya yeye na anisahau mimi. Ah. Nishajua sasa, nitamfurahisha huyu Pablo na huyu bibi ya mjeshi. Maana siku hii habari venye itaifujisha, lazima kila mtu ajue hapa, mpaka mjeshi mwenyewe atajua. Haiwezekani tumia nichiti kirahisi rahisi aniache hivi. Ah, ndaja kufurahisha.